Kuna roho itakwambia nyoka ndiye Mungu wako. Haleluya! Huyo ni roho wa uongo. Sahii kuna mtu ukienda ukiua ng'ombe mbele yake anakuita muuaji, umeua Mungu wake. Maana kuna mtu anaabudu Mungu na huo ndio ukweli wake alionao. Amefundishwa mababu na mababu zake wamekuwa wakiabudu Mungu, na kila wakiomba Mungu huyo ng'ombe wao wanaona kweli mambo yakifanyika. Haleluya! Wameweka nini? Imani. Lakini usijue kwamba sio Mungu wa mbinguni ndio huwa anawajibu, ni wale malaika walioanguka na shetani, fallen angels, wale malaika waasi ndio huwa wanatengeneza hizo miujiza ili hawa watu waendelee kukua katika huo huo uongo. Lakini Mungu ambaye ameliumba jua na mbingu ni Mungu ambaye ndiye anayepaswa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Roho wa Mungu akikaa ndani yako, vizuizi vya kiakili utafanya nini? Utavishinda. Vizuizi vya kimwili havitakupata. Vizuizi pia vya kiroho havitakupata, kwa sababu neema ya Mungu itakapokuwa juu yako hautazuilika na chochote wala lolote au yoyote. Bwana Yesu asifiwe.